Hatujui ni nini hata imetukwamisha kuenda kubook. So tumekaa, mi time sasa niko hapo napigia Liz simu akuje. Asikia tu nyuma yangu wa
Umegrabiwa. Umesikia kimkono.
Kuangalia nyuma.
Yeah. Ehe. So, unaitwa nani?
Zinaitwa Suzi.
Unaitwa Suzi. Wa nani?
Wa Matthew. Ama wajui Matthew ni nani, ni mtu.
Wah! Msiseme ni nani.
Matthew kuja.
Anyway. So kuna story ulikuwa unaniambia ulishaipitia hapo zamani kidogo ukigrow. Wakati pembe zilikuwa zinataka kukumea. Ni nini ilifanyika?
Ai, mimi ni mbaya. Naweza panga kitu yangu na msijue.
Oh, wewe ni mbaya ama ulikuwa mbaya?
Hiyo time ni kama nilikuwa mbaya bado.
Yes.
Oh, tulikuwa tunafanya kazi na Mtiba. Sijui kama ushaisikia hiyo ni.
Mtiba.
Yeah. Mtiba ni organization ya OC.
Okay.
So hapo tu pesa tulikuwa tumeingia ala, kila weekend mnalipwa.
Ulikuwa unafanya kazi na Mtiba.
Sasa tu pesa tulikuwa tumeingia. Sasa unajua ni hapa after form 4 mko na tu pesa.
Yes.
Anzi wengine hawana, we umetoka tu form 4 umepata job kwa county.
Yes.
Tena ya OC na mko sure bet mnalipwa.
Yes.
Kuchoka nayo tulikuwa tunachoka. Unazunguka siku mzima.
Mtiba ni nani alikuwa mwajiri? Ni county?
Ni county, ni ya Machakos County.
Walikuwa ya Machakos County.
Mtiba, ukiwa na Mtiba, you can be treated free in Machakos County.
Oh, like Universal healthcare stuff.
Yeah. Like me now, I can be treated free in Machakos County.
Juu uko na Mtiba.
Yeah.
Okay.
So, after the duration ya Mtiba, the problem is that mi sikukuwa na simu. Nilikuwa natumia simu ya mzae.
Sasa mzae ni baba yako.
Kutumia. Kujaza hiyo Mtiba. So kwa church kulikuwa na youth camp. Na juu youth camp kila mzee ako na simu. So mi inabidi niende na simu.
Uende na simu. So unabeba simu ya mzazi.
Nikabeba simu ya mzae.
Yes.
Ameniambia usibebe hiyo simu. Na mimi nikasema, nikaficha, nikaweka kwa bag.
Kichwa ngumu.
Nikaenda na simu.
Yes.
Sasa tukiwa kamba akanipigia simu akaniuliza kwa nini nimeenda na simu, nikakata. Juu sina jibu. Na nishaenda na simu.
Ushaenda na simu.
Sasa nitajibu nini?
Ya, hakuna.
Tukakaa kambu ikaisha. Vile kambu iliisha tulirudi on Friday. On Friday jioni tukakuja. Hata simu mimi nikapeana simu.
Yeah.
Nilikuwa na simu wewe, lakini simu yangu haikuwa standard kama ya mzae. So nataka watu waone vile niko na simu standard.
Kuna simu kali.
Nilikuwa na simu.
Lakini simu kale ka
Ilikuwa tu touch, but not the standard.
Si quality mzuri ya kamera.
Si quality hata si haingeingia apps nini, nika simu tu hapo.
Yes.
So nataka equality.
Okay.
Sasa Friday jioni nikapeana simu nikabaki na ile yangu.
Yeah.
Na hakuna sasa mimi kwa akili yangu nikasema saa tu mzae akifika hapa hakutakuwa na amani. Beta tu nifanye nini? Nijitoe tu mapema.
Sasa ujitoe kwenu. Okay.
Sasa kuna msichana nikampigia simu, alikuwa rafiki yangu sana. For ni ule BFF, for better for worse wewe.
Yes, wacha.
Fanyeni vile mnafanya. Nikampigia nikamuuliza.
Sasa msichana huko ushago bado ama ako mtaani?
Liz. Ako ushago, si ako kwao.
Yes.
So ni alikuwa classmate na aka drop out of school.
Yeah.
But after ku drop out of school, best ile tu noma.
Yeah.
Nikampigia simu nikamuuliza, best sasa hapa niko kwa gori, so sijui utaniokolea aje. Niambia wewe asubuhi kuja huku kwetu.
Yeah.
Nitakupeleka na form. Ukishafika hatuwezi kosa kitu ya kufanya. Anze ni mzee anakuwa, yeah.
Mzee anakuanga rada ya kila kitu inaendelea mtaani.
Eh.
Okay.
So asubuhi mimi nikaamuka, watu wamelala, si ni kitu 5, 5:30 hapo.
Yes.
Watu wamelala. Kwa akili yangu nikasema nitapitia njia yenye watu hawanijui.
Yeah.
Nikasahau kama kuna shushu yangu. Napitia njia ya kwa kina shushu yangu. Wanaweza kuwa wameamuka wameniona.
Sasa umerauka kwenu Mangware asubuhi.
Na bado 5:30.
5 ushatoka.
In the morning.
Eh, so hakuna msee alijua nimeenda kwa choo nafagia ama ni aje.
Oh, umeamka tu venye watu wanaamkanga nyumbani mapema.
Nikatoka. Hata hawajui kama nishatoka. So niko kwa njia nikasikia vile nilipita hapo kwa shosho. Nikasikia mtu ananiita, "Suzi, Suzi." Manze nikacheka. Sikuwa vile niliangalia back nikaona ni kama ni auntie. Nikatimua mbio nikasema hii hata siitiki. Hawajui kwenye nimeenda. Kumbe home hawajajua kama siko kwa nyumba. Ndio shosho anapiga simu anasema tumeona mtu anakaa Susan. Susan ako kwa nyumba. Mathe kwenda bedroom hata hakuna mtu. Kutoka nje hakuna mtu. Mimi nikaenda kwa akina huyo msichana best yangu. Siwezi dispose jina.
Naelewa.
So tukaenda tukakunywa chai. Msichana akaambia madhake, acha si tuende soko. Mpaka akanipea nguo nikachange kila kitu. Madhake hata ajui si ni kuenda tumeenda sasa. Hata si soko tumeenda. Tukatoka sasa, unajua hizi gari za Mombasa.
Sasa mmepanga lini kwenda Mombasa?
Si hiyo jioni.
Hiyo hiyo siku yenye mmetoka.
Tumeenda hiyo hiyo siku jioni. Tulikuwa tuende tubook ndio tuende nayo na executive jioni. Juu inatokanga huko jioni. Natoka hapo office jioni. So our plan ni tuende tupack kila kitu, kuna nguo zilikuwa Kilimani inafaa zichukue. So tukaharakisha, fundi akashona, tukalipa, tukachukua. Sasa kuna ka M-Pesa ka best yetu jamaa fulani. Tulikuwa tunapeleka vitu hapo kwa ka M-Pesa tunaweka. Tunaweka hapo, tunaweka hapo. Sasa hapa jioni. Mchana tu ile time tunaweka vitu. So kuna mama akapitia hapo akaniambia, "Susan, wacha." Nikamwambia, "Ah. So nisaidie na namba ya mamako." Mimi siku think twice. Nikampea namba.
Ukampea namba.
Kumbe yeye ni kama ni ametuset mahali tunaweka vitu.
Oh, anashuku kuna kitu inaendelea si ya kawaida.
Si nilishaanza kutafutwa nyumbani.
Okay, ngoja, kuna kitu sikukuuliza. Sasa Mombasa, mlikuwa mnaenda kwa nani?
Mombasa tulikuwa tunaenda kwa dadake huyu msichana.
Oh, huyu msichana ako na sister kwa Mombasa.
Eh, tulikuwa tunaenda kwa dadake huyu msichana.
Oh.
Na dadake pia ni fire fire, pia yeye amenyamaza. Si anadhani
Wasichana wanachomoka.
watu
Mshakuwa watu wazima, si mmemaliza shule.
So kujeni mjue mitaa. Asi tuko na pesa, so we don't need any money from anyone.
Any help from her.
Yeah. Tuko na fare.
Oh, juu mshalipwa ka MT bag alishaatibika.
Tuko na fare. Imagine wewe umemaliza form 4 na unapata like 10K.
Na uko pesa. Mshahara yangu ya after form 4 siwezi sema. Nikisema mbele ya kamera inaweza zima.
Imagine 10K na ndio umemaliza form 4 tu, hata results hazijatoka. So tukiwa hapo hapo majioni jioni, bado hatujabook. Hata bado hatujabook, hatujui ni nini.
Hamjaenda kwa ofisi.
Hatujui ni nini imetukwamisha na ni hapa kitu 6.
Mko tu mnazurura zurura hapo.
Na executive iko karibu kufika itoke. Hatujui ni nini hata imetukwamisha kuenda kubook. So tumekaa, mi time sasa niko hapo napigia Liz simu akuje. Asikia tu nyuma yangu wa
Umegrabiwa. Umesikia kimkono.
Kuangalia nyuma ni mtu hata sijui.
Kwanzia hapa umekaa hapo. Ukasikia mkono imekugrab. Moja.
Eh, imeni grab. So kuangalia nyuma, unajua nimegrabiwa huku nyuma. Nikaangalia nyuma. Ni mtu sijui. Mbea, what's wrong? Ni nini unanishikia nini?
Nini unanishika?
Kukaa na yeye Liz alikuwa hapo tu nyuma anakuja. Ndio huyu na yeye ameshikwa.
Ameshikwa.
Hai? Kukaa kidogo. Najua sasa ni watu hatujui. And hatujai kuwa kwa hii situation. So lazima tumetense kwanza. Kukaa brother yake ndio huyu, brother yake huyo best yangu ndio huyu, mzae ndio huyu, madhe ndio huyu, mama yake ndio huyu.
Mzae ndio huyu.
Kumbe walishaenda sijui walipatania wapi. Wanajua sisi tuko so.
Kwa soko.
Sasa kitu yenye inaudhi brother yake huyo best yangu ni vile tumepanga manguo, mabag nini, hata ajui bag zimetoka wapi. But hatukuwa na, by the way, hata hatukuwa na bag kubwa, ni bag tu ya mgongo.
Ni kale kabagi ka shule tu. Ka backpack. Okay.
Hatukuwa na bag kubwa kubwa. So ndio tukaingizwa kwa gari ilikuwa hapo.
Sasa wenye wamewashika ni akina nani?
Ni wa polisi.
Polisi wako hawana uniform?
Si hawakuwa na uniform.
Oh, walikuja bila uniform ndio msiwashtue.
Ndio tusishtukie.
Msishtuke. Okay.
So vile tumeshikwa hivi, sisi tukajua tumepelekwa nyumbani.
Yeah.
Kupelekwa nyumbani, wache nikwambie.
Huh?
Nyumba ikatolewa kila kitu. Sasa imebaki vacant.
Sasa hapo ni kwa sitting room. Mlipelekwa kwa ule msichana ama mlipelekwa kwenu?
Kwetu, kwetu.
Kwenu sasa.
Nyumba imebaki vacant hivi. Haina kitu. Yaani kuonyeshwa wo.
Eh?
Hey, unaekwa.
Sasa mnaonyeshwa bwana nini?
Unaekwa, unakuja kulalia mwenzako.
Ni bakora.
Ile nyaunyo inafanyanga hivi.
Hiyo nyaunyo. Eh, si ndio hiyo inaitwa bakora.
Inafanyanga hivi.
Eh.
Unaekwa, unakuja kulalia rafiki yako. Hiyo siku tukalala hapo. Sasa unajua mtu hata hawezi amuka, uko na mauvimbe nini.
Aha.
Sasa tukakaa, results zishatoka za form 4. Hakuna mtu anajua admission number yangu. So ni mimi tu najua.
Wewe tunajua.
Na mimi saa hiyo niko na maumivu. Tukalala wiki kanili.
Sasa mlikaa hapo na msichana kwanu ama msichana alipelekwa kwao?
Tulilala huko kwetu hiyo siku. Na mamake akaenda na brother yake.
Na brother yake nyumbani.
Sasa walimkujia kesho yake. Juu alikuwa ameumia kabisa.
Okay.
Alikuwa amechapwa akaumizwa.
Yeah.
Sasa vile alienda, vile alipelekwa kwao. Sasa mimi nikabaki. Sasa si ni hivyo, sasa ni hivyo ndio ilibaki sasa. Anything else? Hivyo ndio iliisha.
Sasa baada ya kuchapwa, mliambiwa mlikuwa mnachapiwa nini?
Mimi najua makosa yangu.
Wewe makosa yako ilikuwa nini?
Nilikuwa kuenda na simu ya mzae camp, kutoroka sijaambia mtu nimeenda.
Yes.
Bado hawakuwa wanajua tulikuwa na mpango upi, lakini makosa yenye ilikuwa ndio hiyo.
Sasa hiyo uko na ID?
Sikuwa nimechukua ID.
Oh, uko under 18.
Sikuwa, nilikuwa 18 lakini sikukuwa na ID.
Okay.
Bana, nilikuwa 18 lakini sikukuwa nishachukua ID.
Oh, so ulikuwa bado chini ya mzazi. Unakaa kwake, unakula kwake, unalala kwake na unataka kuleta kiherehere kwa nyumba yake.
So sikuwa nishachukua ID.
Kaambiwa utanyoroshwa properly. So after sasa hiyo story nini ilifanyika? After sasa mshazimwa kwenda Mombasa.
So si tulitulia, mi nikanyamaza, tukakaa kidogo kidogo. Kuna uncle yangu alikuwa anataka mfanyikazi. So nikasema nataka kwenda huko. Wakakataa. So mi nikakaanga tu nikinyamaza.
Akakataa.
I'm not talking to anyone. Juu sasa ni mmekataa nikienda Mombasa, mmekataa nikienda kazi huku kwa uncle yangu. Na yeye hata ameshasema ataenda kunifunza, kunisomesha college.
Usomesha college.
Anakaa na mimi kama mtoto wake. Kazi yangu tu ni kumkalia na watoto. Juu hiyo time hana mtu wa kumkalia na watoto. So wamekataa. So what should I, nikakaa tu nimenyamaza.
Ukanyamazia nyumbani.
Nikakaa tu nimenyamaza sasa sitaki hata nikiitiwa kazi mahali sitaki. Nakaa tu sitaki.
Sasa wazazi walikuja kukupeleka college baadaye?
Si tulikaa, nikakuja wakaniuliza admission number, index number.
Oh, index number ya nini?
Wakatuma, results zikakuja.
Oh, results zikakuja.
After kukuja, tukakaa wakaniuliza unataka kuenda shule nini? Nikawaambia.
Yeah.
Tukaanza process ya kuapply kidogo kidogo. Unajua ukiwa form 4 liva bado hujuangi ni nini unataka.
Yeah, sana sana.
Uko hapo, uko hapo, uko hapo, uko na vitu mingi.
Yeah.
So ndio nikaenda college hiyo next year sasa.
Okay. So mwaka ukaisha, sasa next year mwaka ukianza ukaingia college.
Ukianza tu nikaingia tu college.
Okay.
Nothing more.
Na kutoka hapo sasa maisha ikakuwa mpaka leo. So, kitu moja nauliza. Ni nini unaweza waambia wale watu wenye wametoka, sijui kama ni waite ni vijana, ni wasichana, ni wavulana, ama ni wale watu ambao wametoka high school wenye hawatulii, wanafaa kuambiwa, unafaa kuwapia wasia gani kuhusiana na vile wanaishi na wazazi wao?
Yeah, actually. Okay.
Kamera yako ndio hii. Unaongea na wao, assume ndio hawa wamejazana hapa.
Kitu ya kwanza, ebu wakuwe tu watiifu. Kiburi hakuna ebu mkuwe watiifu, kiburi hakuna mahali itawapeleka.
Waambie hebu mkuwe watiifu. Na uongee na kamera, sio mimi.
Si ni wewe unaniuliza. So kiburi hakuna mahali itapeleka mtu. Ni kukuwa tu mtiifu kwa mzazi wako. If you want good things from your parents, you have to be good to them. Mi by the way naweza sema mahali nimefika.
Yes.
Sometimes niliregret kukua na hao wazazi. Nilikuwa nadhani wananitesa nini. But mahali nimefika maybe I would be more worse.
Kama si vile walikuwa wanani correct. Most teenage wasipocorrectiwa, they end up doing bad things, wanaingia kwa bad companies. Like mimi nilikuwa nakatazana na bad companies. Hiyo nimelearn nikiwa nishapita hapo. Na sikujua. Nilikuwa nadhani naonewa. But I appreciate. So unasikiza tu chenye mzazi anakuambia. Mzazi anaonanga mbali. Mahali hata huwezi ona. Na unajua hapa uko na ile kakiburi, "Hey, manze nimemaliza form 4. Hakuna kitu mnaweza niambia, nimekuwa mkubwa." But bado kuna kitu unaweza ambiwa, bado.
Bado. Kuna mkubwa mingi sana yenye hujakubwika.
Kuna utakuja bado ujue. Hujaenda college ama university ama chenye tu utaenda. Still ukienda huko utakuwa under your parents' care. No one else. Ukikosa food utapigia wale wazazi. Ukikosa nini ni wale wale tu wazazi.
Venye ukiwa college simu zilikuwa haziishi.
Wacha tu. Hata saa zingine saa hii inakaa nauliza, how did I survive kwa college? Juu hata saa hii unaweza pata nimepata hiyo pesa na hakuna kitu naweza fanya nayo kwa wiki.
Hakuna kitu nimefanya nayo.
But I survived. Na our college si yenye mnapikiwa shule. Yes, hostels ziko, but anze unajipanga food.
Unajipanga. Na mzazi alikuwa ana manage hizo vitu zote.
Yeah.
Sasa wewe ndio mzazi. Ukijaribu kuangalia ule mzazi wa wakati huu na mzazi mwenye ako huo wakati, unaona ni kama ni mzazi mgani alikuwa anatia bidii ama ako na mipango.
Sasa hii unajua bado ndio tunaanza, naanza life.
Yes.
So bado sijafika eti huko, ndio naanza life na adapt na life. Bado siwezi ongea sana kuhusu kukuwa mzazi.
Ah, kweli.
Bado ndio naanza life. But I think our parents, my parents tried. Tried sana. Mahali tu nimefika, I appreciate them. Na siwezi wasahau hata kukuaje, but bado mi ndio naanza life ya kukuwa mzazi. So bado sijajua maisha ya mzazi vizuri.
Alright. Ushasikia na yamesemekana hapa kwamba mtulize kiburi, matini na mkuwe wadogo. I am a dad to a teenager. Usisahau. So naelewa mateenager venye wanakuwaga wa tricky. Nikisema ile ukweli ni kwamba hapa ndani ya Arita Media TV we tell the normal, very simple, ordinary stories zenye sio kila mtu anatell. Kama unataka to tell story yako, cheki namba yetu hapo, tutakupea. Just call me wherever you are. Nitakuja nisikize story yako. Alafu we tell it to the world together. We can share, we can learn, we can unlearn and relearn again. So usikufe moyo just because kuna vitu fulani ulifanya it is kama zilikuwa makosa, ni kama ulikuwa unaona kama huwezi toboa. As you can see, niko na boys ni mkubwa, mwenzake ni mkubwa zaidi, ni teenager. Kesho atakuja hapa, anatoka shule, ako boarding school. Na as a family we appreciate kwamba we can sit down and tell stories together bila kujali ni nini itaendelea, ni nani atafanya nini, na maisha yetu yanasonga. So stay still.
We love you.
Tunawapenda sana. Au sio? Mr. Director, ndio uzime kamera bwana. Pause.